Hi friends, mambo vipi? Mko poa? Mko fresh? Kwa mara nyingine tena tumekutana. Leo tunaangalia plugin inaitwa Purity. Tunafanya review, tunaangalia baadhi ya sehemu mbalimbali, jinsi zilivyo, zinafanyaje kazi na vitu vingine vingine. Ukifungua Purity yako itakuwa inaonekana muonekano kama huu hapa, na Purity imegawanyika katika sehemu kuu tano. Sehemu ya kwanza ni hii hapa mixer, sehemu ya pili ni hii yenye preset, na sehemu ya tatu ni hii hapa sequencer, wakati sehemu ya nyingine ni hii hapa edit na nyingine ni hii hapa setup. Nitajaribu kuangalia sehemu zote kadri nitakavyoweza. Kwa hiyo huu ndio muonekano ukifungua Purity yako, na hili eneo ndio linaitwa mixer. Wakati hii sehemu ya kwanza hii unayoiona hii sehemu ya kwanza hii ni mute and unmute. Ikiwa na rangi hivi maana yake hauja unmute. Ikiwa hivi haina rangi maana yake hapo umemute. Kwa hiyo unaweza ukaweka sample yako hapa. Kwa mfano kama hapa naweza nika add sample, labda naweza nikasema violin. Lakini nikitaka kuadd kitu kingine maana yake nita click hapa, afu na kisha haka kaalama haka kameunganisha na hii hapa ya chini. Kwa hiyo nikiplay zina play zote mbili. Wakati hili eneo linalofuatia hapa ni mixer level, maana yake hii ni level ya sample yako. Kwa mfano kama hapo unaona hii hapa violin ina level kubwa kuliko hii hapa. Kwa hiyo nikiipunguza afu nikaizidisha hii hapa utaona. Kwa hiyo hiyo ndio level. Wakati hili eneo ni la kupani, huku ni kushoto, huku ni kushoto, huku juu ni kulia, kushoto kulia, hapa umepani. Alafu hii hapa ni number of voices kwenye sample yako unataka kuitumia wewe. Unaweza kuweka, kwa mfano nikiweka mbili utaona sound yangu inakuwa kama na mute, unaona kama voice imekaa kama haina stereo sana. Wakati nikiweka 64 unaona sound imechanua. Kwa hiyo hapa number of voices maana yake ni zile number of voices. Wakati kwenye transpose maana yake unataka hiyo sample yako ilie sehemu gani. Kwa mfano kwenye transpose maana yake ni kuifanya noti ihame kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano nikiplay alafu nika click transpose nikasema labda one semitone juu. Kwa hiyo hiyo ndio transpose. Wakati hapa main maana yake unataka hii sound yako inayotoka hapa inaelekea sehemu gani. Ni kama kwenye mixing tunavyosema una send kwenye basi, sijui unaisend kwenye main, kwenye master track, na hii na yenyewe ndio hivyo hivyo. Wakati hii hapa chorus maana yake ni chorus effect. Chorus yenyewe effect inapatikana hapa chini, hii hapa chorus effect. Na hii reverb maana yake hii hapa ni reverb. Huku inakuonyesha ni kiasi gani cha reverb na kisendi kuja huku. Na hii hapa, hii huku inaonyesha hii ni chorus, hii ni reverb. Maana yake ukisogeza huku maana yake inakuambia ni kiasi gani unakisendi kuja huku kwenye reverb. Wakati kwenye chorus ukisogeza inakuonyesha ni kiasi gani unakuja kukisendi kuja huku. Hivyo ndio jinsi inavyofanya kazi. Wakati hapa ni wanakuonyesha ni jinsi gani hizi signals zinaweza zikapasi mpaka kuja kufika eneo husika. Inakuonyesha kwamba signal inatoka, ikitoka kama ukisendi kwenye reverb au chorus, kuna sample, kuna baadhi ya signal zitaenda kwenye chorus na reverb, lakini kuna signal nyingine zitabaki kavu zitaenda mpaka kwenye main. Lakini ukisendi signal kwa sub, maana yake moja kwa moja itaenda moja kwa moja, haitapita hata kwenye main wala kwenye reverb. Wakati hizi hapa ni setting za sample zote ambazo utakuwa umezipiga hapa. Hii hapa ni BPM, maana yake tempo. Ukiclick sync maana yake hii itafata tempo iliyo kwenye beat yako, lakini ukitoa hii maana yake unaweza ukabadilisha tempo mwenyewe. Number of voices ndio ile ni kama number of voices hapa, isipokuwa hii hapa inadili na sample kamoja kamoja uliko select hapa, lakini hii hapa inadili na sample zote. Na hii transpose hivyo hivyo inadili na sample zote, wakati hii transpose ya huku inadili na sample moja moja. Wakati hii tune maana yake hii ni kutune. Hii tune haiwezi kubadilisha sound ya pitch yoyote ile, isipokuwa ni mambo ya global tuning, yale vile vigezo vya kimataifa vya kwamba vitu vituniwe kuelekea wapi. Ni frequency ambayo inaonekana ni frequency ambayo Wanasema ni frequency ya dunia hiyo, hii 440. Wakati kwenye chorus na effect nafikiri nishaelezea. Wakati huko chini sana sana cha muhimu zaidi ni hii hapa level. Hii level maana yake ni kuongeza sauti au kupunguza, lakini ita affect zote hizi zitakazokuwepo hapa. Hiyo ndio mixer. Na hapa ni kubadilisha nani, ni kubadilisha sample yako. Kwa hiyo unaweza kubadilisha ukatumia preset yoyote unayotaka wewe. Umeona nikisogeza hapa inabadilika huko. Hiyo ndio mixer, sehemu ya mixer. Wakati sehemu ya preset hapa maana yake ni sehemu ambayo unaweza ukachagua wewe unataka kitu gani. Kwa mfano unaweza ukaenda kwenye bells alafu uka select labda vibe, nikiplay, nikichagua nyingine utaona. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ya preset. Kizuri zaidi ni kwamba unaweza kutengeneza preset yako mwenyewe. Kutengeneza preset yako mwenyewe unaenda hapa, ukishaenda hapa una click sehemu yenye empty, una add sample zako, una add sample unazozitaka wewe. Ukisha add sample unazozitaka wewe, ukilizika nazo unaenda una click kwenye save. Hii hapa ni sequence. Kwa hiyo hii sequence maana yake ni ku add effect moja kwenye sehemu ambayo hiyo effect itakuwa inajirudia muda, yani muda wote itakuwa inajirudia. Ikifika tu hapo inabadilika, ikifika tu hapo inabadilika. Kwa mfano niki click hapo utaona imebadilika, imebadilika hiyo hii eneo limebadilika hii. Maana yake hili eneo ndio linaingia kwenye sequence huko. Kwa hiyo nikibonyeza play huku kwangu, uwe makini, unaona hizi alama zina kama utakuwa makini unaona hizi alama zinapita pita hapa. Hebu ngoja ni add effect, ni add effect. Kwa hiyo unaona nilivyo add hapa, nilivyo add hapa effect imeweza kuaffect kila mara ikifika hapa, hizi alama zikifika hapa zinabadilika. Hiyo ndio maana yake. Hii hapa maana yake unapunguza kile kiasi ambacho kiaffectiwe. Kwa hapo unapunguza kiasi cha kuaffect. Kwa hiyo ndio sequence. Wakati hapa juu unaweza ukaload sequence fulani ukasave ambazo utakuwa umezitengeneza hapa. Hapa unaweza ukafanya zile zinalia noti ya juu peke yake, au unaweza hapo unaweza uka nani kwamba ziende katika mzunguko gani. Wakati hii swing nafikiri ni kuweza tu kunogesha mziki. Wakati hii BPM ni tempo, hii root manake ile root note nafikiri. Hapa velocity amount manake ni kiasi gani, yani velocity gani ikifika, yani kiasi gani cha velocity, yani level gani ya velocity ikifika hapa ndio ibe affected. Hiyo ndio maana yake. Wakati sehemu nyingine hapa sidhani kama kuna sehemu zingine za muhimu. Tukija kwenye kuedit, hapa ndio unapoweza kuedit sample moja moja kadri unavyoweza wewe. Kwa mfano tukianzia hapa juu. Hapa juu ni LFO. Hizi LFO ni kama kirefu chake anasemaga ni low frequency operator. Maana hizi ni frequency, ni low frequency ambazo zikiingia kwenye sample fulani zinafanya ile sample iweze kufata mzunguko wa hizi LFO au kufata muundo wa hizi LFO. Kwa hiyo hiyo ndio maana yake hapa. Kwa hiyo unaweza ukaadi level of LFO, yani maana yake kiasi gani cha level zifuate hii LFO. Na LFO zinaweza zikawa zina umbo ya sine wave, zinaweza zikawa zina umbo la triangle wave na nyingine nyingine. Hapa inaonyesha ni kiasi ni decay, zita decay kwa muda gani hiyo effect. Alafu hapa inaonyesha ni kiasi gani hapa ile attack. Wakati kwenye hapo oscillator, hapo kwenye oscillator ndo maana yake ni sehemu ambayo sasa sample yako ndio inaweza kutengenezwa. Hapo unaweza ukachagua sample unayoitaka wewe, ukachanganya na sample nyingine hapa, alafu zote zikaingia zikatoa sound moja, oscillator 1 na oscillator 2. Maana hapo unachagua sample unayotaka. Unaweza ukaipandisha semitone moja juu au unaweza ukaishusha semitone moja down.
Popote vile utakavyoona wewe. Kizuri kingine ni kwamba unaweza ukatune hapa, fine tune maana yake. Hii fine 1 maana yake ni fine tune kwa ajili ya hii ya juu, fine 2 ni fine ni kutune kwa ajili hii hapa ya chini. Wakati hii hapa mix maana yake ni easy, ni amount gani zitajichanganya hizi. Na hii nafikiri ni kusend kwenye LFO, ziende kwenye LFO. Wakati hii hapa ni effect, hii ni effect maana yake una turn on effect hapa. Baada ya hapo unachagua effect gani unaitaka. Kuna overdrive, kuna distortion, kuna amp distortion, kuna pressure, kuna low pass noise, vyovyote vile. Kuna effect mbili hapo unaweza ukazinani. Wakati hii hapa filter, maana yake hii filter maana yake sample yako itakuwa inakatwa either frequency za juu, frequency za chini, vyovyote vile utakavyo set wewe itakatwa kwa kiasi gani hapo. Wakati hii hapa ni arpeggiator. Arpeggiator maana yake ni kufanya ile sample yenyewe ijigenerate sound yenyewe yenyewe kwa yenyewe. Okay. Kuglide nafikiri ni kupinda kwa sample wakati kabla haijaisha. Kwa mfano niki play hapa. Nafikiri utakuwa umekasikia kama kuna kale ka piano kanapoingilia katikati jinsi kanavyoweza kupinda. Yaani kama kanakuwa kama scratch fulani hivi. Kwa hiyo hiyo ndio glide. Wakati hii hapa ni amp envelope, nafikiri na yenyewe ni hizi envelope maana yake ni hii nafikiri ni hizi envelope ni kama sample yako ikipita hapa maana yake itafuata umbo la huu mchoro ambao unaonekana hapa. Ndio maana yake. Hii hapa maana yake ni attack, hii hapa ni decay, hii hapa ni sustain, wakati hiyo ni release. Tutaangalia mbele vizuri nini maana ya na haya maneno. Wakati hapa ni velocity amount, kiasi gani cha velocity ambacho kitaingia. Kwa hiyo hapa level, hapa pan, hivi vingine vyote transpose vyote tumeshavizungumzia kule. Na mwisho kabisa ni setup. Hizi setup nafikiri ni vitu vidogo ambavyo vimekaa kitaalamu taalamu sana, lakini vinaeleweka ukiviangalia tu. Kwa mfano kama hapa anasema master tune to drums. Maana ukiweka on maana yake drums zako zote zinaweza zikatuniwa endapo zitaingia kwenye master. Master transpose to drums, vinaeleweka vyote ukivipitia hapo. Kwa hiyo unaweza kazima vitu vingine, kwa mfano kama hapa anasema program change au pitch bend. Pitch bend ukiklik hapa maana yake pitch zako zitakuwa hazibendi endapo noti zitasogeleana karibu. Kwa leo niishie hapo mpaka kipindi kingine, na kukumbusha tu kama hujasubscribe kwenye channel yangu basi gusa link hapo chini kwa ajili ya mambo mengine mazuri zaidi. See you.